Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania leo Mei 2 mwaka 2018. Tunaanza na gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika inasikitisha sana, mume ampafua jicho mke, ni baada ya kumshushia kipigo hevi, kisa kinashangaza. Habari hipo katika ukurasa wa 3. Licha ya sherehe bab kubwa, Kiba azua mjadala. Habari inasomeka pia hivyo katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Tugeuze upande wa pili, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika licha ya sherehe bab kubwa, Kiba azua mjadala, ashangaza wengi, acha vingi viulizo. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Wosia wa kifo chake Wema kuzikwa Kikristo, mwenyewe atoa ufafanuzi, amtaja marehemu baba yake. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini habari nyingine ni Mike Sangu awapa makavu wanaume wa Bongo Movie. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Tuliache gazeti la Risasi Mchanganyiko tugeukie kunako gazeti la Mwananchi limeandika JPM ahidi ongezeko nono la mishahara, lakini asema mpaka atakapomaliza miradi mikubwa. Dr. Shein naye asema ataipandisha uchumi ukiimarika. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasomeka bei petroli dizeli za shuka, mafuta ya taa ya panda. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini katika ukurasa wa 3 pia utaisoma habari inasema familia kina Heche yagomea rambi rambi. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwananchi. Waziri Tizeba atangaza kuwafutia wakulima wa pamba deni shilingi bilioni 30. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini familia yasherehekea birthday ya Sugu kwa kula na yatima. Habari hipo pia katika gazeti hili. Jaji kutoa uamuzi kesi ya bilionea Msuya. Habari ipo katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeuza katika upande wa Mwananchi michezo limeandika viunzi vitatu vinavyotishia ubingwa Simba. Habari ipo hiyo pia. Lakini rekodi mabao ligi kuu yamweka mtegoni Reshantre. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache gazeti la Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika kanisa la zuia shera maharusi wajawazito. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini Magufuli ahidi nyongeza kweli. Habari inasomeka hivyo pia. Bulembo wa CCM aona balaa 2020 katika ukurasa wa 7. Habari utaisoma katika gazeti hili la Nipashe. IPP kusambaza gesi ya magari nchini Rwanda. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Tukiukia kunako Nipashe michezo limeandika kocha mpya Yanga kuwakosa Waarabu, viongozi watoa sababu, kikosi kuondoka kesho kuelekea Algeria. Habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ni Simba hesabu kwa Singida United. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini Griezmann kumwondoa Dembele Barca. Habari ipo pia katika gazeti hili la Nipashe. Tuliache gazeti la Nipashe tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele. Habari iliyopewa uzito imeandika JPM atoa ahadi nzito nyongeza mishahara. Habari inasomeka hivyo pia. Asema kabla hajatoka madarakani atapandisha mishahara kweli kweli na si kwa shilingi 100,000. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Kampuni ya Dubai yajitosa mwendokasi. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mtanzania. Wabunge wanasema nondo kusimamisha masomo ni aibu UDSM. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ni Askofu Malasusa kujadiliwa leo. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini yabaka mtoto kwa hadi ya kumpa ndazi. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mtanzania. Na mtugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika wachezaji 20 Yanga kuifuata USM Alger. Habari inasomeka hivyo. Lakini Rick Ross kuwekeza Kenya. Habari ipo pia katika gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Tanzania Daima limeandika maumivu, JPM ataja sababu za kushindwa kuongeza mishahara, tukta wapagawa wapata kigugumizi. Habari inasomeka katika gazeti hili. Familia ya Heche yakubali yaishe. Habari ipo hiyo pia katika gazeti hili. Rais atoa agizo gumu. Habari ipo katika ukurasa wa 4, utaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima. CUF yamwagia zigo la hati chafu Jaji Mutungi. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini mafuriko yaua watu 100. Habari ipo katika ukurasa wa 34 gazeti hili la Tanzania Daima. Namna sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunaanza na gazeti la Champion limeandika adhabu ya Yondani hii hapa, Nyoni afunguka alivyoiua Yanga. Habari inasomeka hivyo pia.
Lakini mkongo Yanga hatufungwi kizembe tena, kuwafuata Waarabu kesho. Habari ipo hiyo pia katika ukurasa wa mbele gazeti la Champion. Habari nyingine ni Real Madrid yatinga fainali Ulaya. Habari ipo hiyo pia. Lakini Lechantre wamebaki Singida United inayo dawa yao. Habari ipo hiyo katika gazeti hili la Champion. Tugeuza katika upande wa nyuma michezo kimataifa, gazeti la Champion limeandika Real Madrid yatinga fainali Ulaya, Ramos hatutawapiga saluti Barcelona. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini Klopp anasema tunamalizia kazi tuliyoianza. Habari ipo pia katika gazeti hili la Champion. Tuliache gazeti la Champion tugeukia kunako gazeti la Dimba limeandika ubingwa Simba ni kama vita, waanzia tizi la kufa mtu Ndanda FC. Habari inasomeka hivyo pia. Simba yaizidi kete Yanga kwa Coutinho, Mo Banka naye mambo safi Msimbazi. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini Mfaransa Simba itaka rekodi ya Firi 2009 2010. Habari pia hiyo ipo katika gazeti hili la Dimba. Wenger atatinga fainali Europa. Habari ipo katika ukurasa 24 katika gazeti hili la Dimba. Na mtugeukia kunako michezo kimataifa, Dimba limeandika utabiri Petit matumaini kibao, Wenger anatinga fainali Europa League. Habari inasomeka hivyo. Lakini Mo Salah akomba tuzo nyingine Roma wampania. Habari ipo katika gazeti la Dimba. Barcelona furu shangwe. Habari inasomeka pia katika gazeti hili. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama walioandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka usisahau subscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe kumbuka kubonyeza kitufe chenye alama ya kengele ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.